Karibu sana mfuatiliaji wa 69Mediatz. Hope uko poa na uko good kabisa. Mimi ni Sami Baby, lakini tutakupitisha kwa uzuri zaidi kama tayari bonyeza alama kengele na umesubscribe kwa mwanafamilia bora kabisa. Bwana, leo tumepata bahati ya kutembelewa na mgeni studio, na huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania. Mimi namfahamu kama Naizer, lakini wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Naizer na Lizer, na mimi nilimuuliza nikasema wewe ndio umekopi kule, akanambia bwana majibu nitakuwa nayo. Mambo vipi Naizer?
Bwana poa.
Naizer na Lizer.
Naizer na Raiza ni majina tu ambayo yamefanana. Unaona, Naizer ni kama Naizer na Lizer ni Raiza, kwa sababu Raiza ni producer, Naizer ni mwanamuziki. Ili ukitaka kuiita Naizer, yani unaita kwa kuinakshi, lazima uite Naizer.
Naizer.
Ehe, kwa kuikatisha ndio mtu anaita Naizer. Lakini mimi ni Naizer.
Ulizingatia nini kwenye uchambuzi wa hilo jina la Naizer?
Ya Naizer nilichokitengeneza mimi kwa sababu ni jina ambalo lina herufi ya jina langu mwenye binafsi na herufi ya jina la bi mkubwa wangu.
Okay.
Kwa hiyo nilipopata neno la Naizer nikaona mbona jina kama linakuja hivi, kwa sababu alinishawishi mkubwa.
Okay.
Babangu mlezi wangu kwenye mziki mzee Said Fela ndio alinishawishi nibadilishe jina, kwa sababu sikuwa natumia jina la Naizer kwa kipindi hicho.
Yes. Okay. Ulikuwa kutumia jina lako halisi.
Nilikuwa natumia jina sio halisi. Nilikuwa natumia jina la Mudaizi.
Okay. Mudaiz.
Watu waliokuwa wananiona kwa kipindi cha nyuma walikuwa wananijua kwa jina hilo.
Kwa tumepita mkubwa na wanaye pia.
Yeah.
Safari ilikuwaje?
Safari kwa mkubwa na naye namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unapokaa kwenye familia kuna vitu vingi unajifunza. Sio kupata mafanikio makubwa.
Yes.
Ehe, kile unachojifunza pale ndicho kinachokupa mafanikio makubwa. Kwa sababu kuna kauli moja mkubwa alikuwa nayo, anasema vijana pambaneni ili mpate mkate wa kila siku. Na pia unaweza ukaja hauna chochote, kupitia mapambano yako ukapata chochote.
Ndio.
Kwa hiyo najivunia mimi kupitia kwa mkubwa kwa sababu nimepata elimu ya muziki.
Okay.
Na mpaka sasa hivi nafanya muziki kwa sababu na elimu ya kile nilichojisomesha pale.
Ya muziki. Tunaimba Bongofravour tu ama kuna aina nyingine ya muziki ambayo tunaimba pia?
Aina ya muziki ninaofanya ni Bongofravour, ni muziki jumuiko wa muziki wote ambao tunafanya taifa letu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nafanya muziki wa Bongofravour kwenye aina ya muziki wa singeli, umeona R&B, hip hop kidogo na dokodokoa.
Okay.
Hip hop sio sana ila na dokodokoa. Umeona zukurumba hizi ndo sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, wakati nafuatilia kazi zako, kuna kazi ambayo unatarajia kuiachia na ni aina ya muziki wa singeli.
Sana. Ndio.
Na kazi inaitwaje?
Kazi ambayo naachia inakwenda kwa jina la Ulipo Nipo.
Ulipo Nipo.
Yeah.
Imebeba nini kwenye Ulipo Nipo? Ama ndo yule uhalisia wa maisha ya kila siku, ama ni story tu za kufikirika?
Ni story za kufikirika kwa sababu tukija kwenye mahusiano inaweza kawa wewe upo Tanzania, mwenzako yupo Arusha, mwingine ana mwenzie yupo Mwanza. Lakini ili kumjenga kwamba alipo yeye nawe upo. Kwa hiyo lazima umwambie bwana wewe hapo ulipo mimi nipo.
Okay. Sawa, unafanya pia muziki wa singeli, lakini singeli imekuwa ikitengenezewa tafsiri za kitofauti, wengine wakisema ni muziki wa kihuni ama muziki aina fulani hivi ya muziki, lakini huenda kuna mtu ambaye haelewi singeli ni kitu gani. Ama kama msanii unakubali kweli singeli ni muziki wa kihuni?
Hapana. Kwa sababu mapokezi.
Yes.
Shida hata hii Bongofravour tunaozungumzia sasa hivi, Bongofravour. Kipindi tunaanza kuja nayo watu walikuwa wanatuona kama vijana na sisi wahuni vile vile.
Ndio.
Hata wakina kaka zetu wakina Juma Nature, umeona wakina nani, wakina Matonya, pia kipindi wanafanya walikuwa wanaonekana wahuni kabla hawajaanza kupata riziki. Maana baada ya kuwa riziki kuwa kubwa watu wakaona kumbe hichi kitu kinawezekana. Kwa hiyo singeli ni mziki ambao wa kizazi kipya, lakini ni mziki ambao wa ubunifu.
Ndio.
Yaani hapo mimi binafsi na wasifu wabunifu walioanzisha singeli, kwa sababu hawajauzalisha kutokana na mziki wa mchiriku. Singeli ilikoanzishwa ilianzishwa kupitia mziki wa taarabu.
Okay.
Kipindi kile wakina Mzee Yusuf wanaimba, natambua kuna baadhi ya watu walikuwa wanapanda kwenye taarabu, zile biti za taarabu wanapanda wanatia vineno vineno vyao. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa taarabu inashuka, singeli inapanda.
Mwisho wa siku leo hii inaonekana Singeli ndio ipo juu, hata taarabu usikilizaji tunasikiliza lakini sio kivile.
Yeah.
Lakini Singeli sasa hivi ndio imekuwa kubwa, imeenda kuteka hadi mchiriku wenyewe. Kwa sababu muziki wetu wa taifa letu Tanzania ni mchiriku ambao watu wengi wanaita mnanda.
Okay.
Sasa leo hii imekuwa mnanda umemezwa na Singeli. Kwa hiyo mimi napenda sana kuwashukuru ambao waliobuni muziki huu wa Singeli.
Okay.
Kwamba wamefanya kitu kikubwa sana na mpaka sasa hivi umefungua mageti.
Yeah.
Tena mageti yapo wazi, tunaona vijana wengi wanafanya Singeli, wanavuka mipaka, wanafanya show sehemu mbalimbali za nje ya Tanzania. Kwa hiyo riziki yao imekuwa kubwa, na mimi nikiwa kama mwanamuziki wa Tanzania na nikifanya kitu kwa niaba ya Tanzania, ili nibebe taifa langu la Tanzania na bendera ya Tanzania kuinyanyua, lazima nifanye kitu wanachofanya watu sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Singeli imekuwa ni aina ya muziki ambayo tayari ina wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. Unadhani Ulipo Nipo itakuwa na mapokezi mazuri ambayo unayategemea kwa mashabiki wa muziki wa Singeli?
Mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi ambayo ya kwenye mitandao na jaribu kuwafanyia challenge wadau wamepokea vizuri sana.
Okay.
Yeah, bado tu kuthibitisha mzigo ukiwa upo mtandaoni, niangalie wataipokeaje, lakini na imani kabisa kwa Watanzania wanapopenda Singeli na wanapopenda mziki wa Singeli itakuwa imefika mahala pake.
Singeli tayari imefika kimataifa. Tutegemee kumuona Naiza naye pia akiperform show ambazo zitafanya wazungu nao wacharuke kweli kweli, huenda kwenye nchi za jirani.
Tena sana bebe hizi za kizungu ndo nazimezea mate yani.
We.
Sababu namuona akina macho macho wanacheza nao. Mimi mwenyewe natamani nicheze nao.
Singeli imekuwa na figisu figisu nyingi za hapa na pale, watu kugombania ufalme, watu kutaka kila mtu aonekane yuko juu. Kwa upande wako hii kama msanii wa Singeli pia unaizungumziaje?
Ufalme wa Singeli mi bado kiwastani sijajua mfalme wa Singeli kiukweli, kwa kumwogopa Mungu.
Kwa nini ukubaliani na Dulla Makabila ndio mfalme wa Singeli?
Siwezi nikazungumzia kwamba sio mfalme au naweza nikazungumzia ni mfalme au siwezi nikazungumzia kwa sababu mimi nimeanza kumjua mwanamuziki wa kwanza kumsikiliza kwenye sikio langu kwenye Singeli nilikuwa namjua Msaga Sumu.
Msaga Sumu, okay.
Msaga. Lakini Msaga nimeanza kumpata kwa undani zaidi kipindi hicho tupo kwa Aba Process.
Okay.
Na imani Msaga Sumu ngoma iliyomweka kwenye vibe zaidi ile Shemeji.
Yeah.
Shemeji, kabla ya Shemeji Msaga Sumu alikuwa anaimba Singeli, lakini kwenye hizi stage za wanaoimba wa taarabu ndio hicho nilichokizungumzia mwanzo. Kwa hiyo tukija kwenye industry ya muziki wa mchiriku, tukimzungumzia mfalme, sasa nikasema labda kidogo kwa sikio langu naweza nikamzungumzia dogo mmoja anaitwa Eskide.
Eskide.
Eskide mtoto wa Mama Shamte ndio kidogo naweza nikasema, sio kidogo, naweza nikampata asilimia. Mwehu yule ndo alifanya Singeli kipindi kile, japokuwa alikuwa anamkanyagia mzee baba. Mondi alichafua chafua sana kumzungumzia Mondi kipindi kile. Lakini sasa kwenye huku kwenye Singeli sasa, maana yule alikuwa mchiriku, alikuwa anaimba Eskide. Sasa kwenye Singeli sasa ndio kuna changamoto, maana sasa hivi nimeona wafalme wengi.
Okay.
Kila mtu anakuambia mimi ndo mfalme, mwingine sijui nini. Na sijui ufalme anajipa kwa sababu gani. Kwa ila kila mtu ana wazo lake kwa kitu anachokifanya, nahisi kwamba anaweza kama mfalme.
Unatarajia pia kufanya collab na msanii gani wa Singeli ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Wa kufanya nao kazi.
Hapa kuna Dulla Makabila, hapa kuna Divoice, hapa kuna Meja Kunta.
Wa kufanya nao kazi wote wanafanya muziki mzuri. Dulla anafanya muziki mzuri.
Okay.
D-Voice anafanya muziki mzuri. D-Voice ana kitu cha kipekee kwenye Singeli.
Okay.
Unajua muziki wa zamani ambao mimi napenda sana kusikiliza muziki ya kina Marijani Rajabu, Msondo, sijui. Napenda sana kusikiliza muziki huo.
Yeah.
Kuna kitu ambacho D-Voice amekuja nacho kwenye muziki, pia naweza nikasema na yeye alitumia ubunifu. Sijajua kama kuna mwingine alikuwa anafanya au kama alishakopi kwa mtu mwingine. Ila mimi nimekiona kwake kwamba ana kitu ambacho kifanya tofauti kidogo kwenye Singeli. Unajua ile kujiimbia kama wewe ndio mwanamke, angalia kwa mwanaume. Wengi tulikuwa tunaogopa. Unajua kutokana na Tanzania.
Ah, sijai. Hiyo imekaaje hiyo?
Tanzania bwana imekaa shoti kidogo.
Ndio.
Wanaanza kukujaji vingine. Lakini alisubutu, na baada ya kusubutu yeye kitu kikawa clear. Watu wamekipokea na wapo wanafanya na wao wanamfuata yeye. Kwa hiyo ule ni ubunifu nao pia. Kwa hiyo kwa sikio langu na kwa mujibu na mimi nimeona muziki, napenda kufanya muziki mzuri. Hata yeye anaweza akawa kwenye njia nikafanya naye. Hata Dulla akiwa kwenye njia kufanya na mimi tunaweza kufanya kazi. Wowote yule ambaye anafanya muziki mzuri, na mimi mujibu nipo kwenye kupenda muziki mzuri na nahitaji mafanikio ya muziki mzuri.
Kufanya naye kazi yoyote.
Mafanikio yako yanategemea pia kwenda kwa wataalam. Tunaona kuna baadhi ya wasanii pia lazima kidogo waende wakajitengeneze kule kwa wale wataalamu wale wazee wa kusoma rada. Wewe kwa upande wako au hii unaizungumziaje pia?
Allahu ya alam bwana. Mungu ndo kila kitu.
Mashallah.
Mungu ndo mjuzi wa kila jambo. Unapoenda kulala basi ukitumia muda wa kumkumbuka Mungu, ile nafasi ile tu ya kumkumbuka Mungu anaweza kufungulia mageti ya aina yote. Mganga mwenyewe anakuambia bwana, da, ngoja kwanza tuombe Mungu. Sasa kama mganga ananiambia ngoja niombe Mungu, mimi nashindwaje?
Ndio.
Si nibi niombe mwenyewe tu.
Ukikaa kuandika ngoma zako huwaga unazingatia kitu gani hasa? Hususan katika ngoma hii ya Singeli.
Mziki wa Singeli, unajua kuna kitu ulizungumzia mwanzoni, unasema kuna uhuni fulani.
Yes.
Mziki wa Singeli unaingia kitu cha uhuni kutokana na uandishi. Kuna maneno fulani hivi vinakuwa vya udokozi udokozi ambavyo mtu ukifikiria sauti, ukisikiza neno kama kidogo kama hapa, kama kayumba hivi, ile neno kama mtaani litakuja kuchafua vijana ambao wanakuja sasa hivi, kizazi cha hivi tuna maana kizazi cha sasa hivi cha mtandao.
Yeah.
Kwa hiyo lile neno akilisikiliza afa akilipatia maana, anafanya anachoweza yeye. Yeah. Lakini mimi nazingatia pia mimi mwenyewe binafsi kwanza na crew.
Okay.
Nje ya Naizer kama Naizer na familia ya muziki na vijana wenzangu ambao nafanya nao.
Okay. Kwa kuna meneja pia. Kuna meneja pia.
Manager bado.
Ah, meneja ni wewe mwenyewe.
Manager bado, ila tuna support tu ya wadau.
Yeah, okay.
Ila na vijana wenzangu ambao nafanya nao pia tuna family. Tuwastani family ambayo inakwenda kwa jina la BM Brand 06 number.
BM Brand 06 number.
06 number.
Ni kwa ajili tu ya kusimamia kazi zako ama kuna watu wengine pia wanasimamiwa kupitia hiyo BM?
Ya BM Brand ni kuna wapo wadau wanaisimamia. Ambao wanatusaidia, sio kwamba ni manager, wanatusupport tu kwamba bwana, wewe bwana kuna kitu umekiwaza, idea yako nzuri, na wao wanatia mkono wao.
Okay. Okay. Sawa. Mziki wako unategemea kiki?
Hapana. Kiki bwana mara nyingi zinakuwa zinazingua. Unaweza ukafanya kiki ikakushusha au ikakupandisha. Sasa kwenye kufanya kiki hapo ndo inatakiwa uangalie kiki ninayofanya inanipandisha au inaenda kunishusha. Mimi situmii kiki. Mimi naamini Mungu tu, kila kitu kitakuwa kinaenda kuwa sawa.
Okay. Sawa, kwa wale ambao wanatamani kumfahamu Liza kupitia mitandao Naizer kupitia mitandao ya kijamii pia wanakupataje?
Kwenye mitandao ya kijamii wakienda TikTok pale Naizer tu.
Naizer.
Naizer. Wakienda
Inanivuruga mimi Naizer na Liza hizi jamani. Naizer, okay?
ukienda TikTok Naizer, ukienda Instagram Naizer, ukienda YouTube Naizer.
Naizer.
Ukienda Audiomack kule Naizer, ukienda Boomplay Naizer.
Kote Naizer.
Kote ukienda jina la Naizer tu linakuleta mjini.
Kwa kumbe kazi zetu pia ziko zinatambulika kila platform ya muziki.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashallah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi wanasema nikijigugo Google inanijua. Sababu unaweza ukajigugo alafu Google ikujue.
Ah?
Ikakuuliza wewe nani? Lakini namshukuru Mungu nikijigugo inanijua kwamba huyu ndo mwenyewe.
Okay. Sawa. Sawa, umeshawahi kukaa na kufikiria ulikotoka Mkubwa na Wanae, pia kutamani kufanya kazi na baadhi ya watu ambao wamepitia kwa Mkubwa na Wanae, ikiwemo wasanii ambao wametoka kule, kina Aslay, kina Beka Flavour, kina Mbosso?
Kipindi fulani nilikuwa nimetamani kufanya kazi na Mbosso. Lakini kipindi kile kwa sababu kuna kazi niliandika afu ikawa inamhitaji Mbosso, ile alishindikana kwa sababu ya nini? Hata kumfuatilia niliogopa. Kwa sababu Mbosso alikuwa kwenye majukumu makubwa na yupo kwenye familia kubwa.
Yes.
Ila Beka, umeona Beka, Aslay na pia na Inoki ni familia, kwamba anaweza nikawatafuta na wakiniona anajua kabisa huyu ndugu yetu.
Na kati ya hawa unafikiri nani ambaye kidogo jeuli jeuli fulani hivi? Maana kuna kipindi tulikuwa tunapata story kuna baadhi yao sasa hivi hata wenzao hawatafutani, hakuna kusalimiana na nini. Wewe ndio brother.
Hamna kutafutana. Unajua kila kitu kina sababu. Kila kitu kina sababu. Alafu unapokuwa kwenye familia, hata si familia zetu majumbani, kuna maisha ambayo tunaishi. Kwa hiyo inategemea katika kuondoka mimi kwenda kutafuta ugali sehemu nyingine, niliondoka kwenye mazingira gani na nilijenga mazingira gani kwa ndugu zangu.
Okay.
Kama niliondoka pale kwa nikawachukiza ndugu zangu, sidhani kama watakuwa na nyongo ya kunifurahia. Wanaweza akanichukia. Sasa inategemea na yule mtu ambaye anaenda kunichukia yupoje. Yaani mwingine anaweza nyongo yake akanichukia leo, afu kesho akayamaliza tu, yamepita.
Yeah. Okay.
Mkaongea. Lakini mimi sijaona mwenye roho ya kuweza kukunja, sijamuona bado. Aslay unaweza ukampigia simu. Kama ukiona simu haijapokelewa labda yupo busy na mambo yake.
Okay.
Beka anaweza ukampigia simu akapokea, na pia vile vile anaweza kukwambia tu, bwana mimi nina issue fulani hapa, kama vipi njoo maeneo fulani tutaongea. Sidhani kama wana utofauti wa kukosa kukutana au kuwasiliana kufanya jambo. Kwa wao au mimi nikihitaji kufanya kitu kwao.
Okay.
Sijazani kama wanaweza kanikatalia kwamba hapana, ila tu labda ikiwa kama Beka yupo kwenye management au Aino yupo na management, kuna vitu ambavyo vitatuweka tofauti.
Yeah. Okay.
Kwa sababu management ina mipango yake. Labda leo mimi naandaa ngoma nikafanya naye, alafu management yake ishamwekea mabano kwamba bwana, kama unataka kufanya kazi na mwanamuziki wote inabidi afike ofisini.
Okay.
Afike ofisini ndo kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo ina maana ukiingia ofisini kuna mipango pale. Ndio wanasema nyewe sasa papampa su papampa su sasa su.
Okay. Sasampa.
Lazima zimwagike pale ndio mfanye kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku utashindwa kufanya naye kazi.
Okay.
Lakini kama akiwa nje ya management kila kitu kinakuwa clear.
Sawa, kwa kumaliza Naizer, zungumza na mashabiki zako.
Ya mimi upande wangu nawashukuru tu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kuliweka kwenye uhai mzuri taifa letu la Tanzania na liwe kwenye njia yenye amani, kwa sababu kipindi tunachoenda nacho ni kipindi cha kwenda kuteua nafasi ya viongozi mbalimbali kwenye taifa letu.
Okay.
Kwa hiyo tunacholilia kikubwa, Mungu atufungulie milango iliyo ya amani, kwa sababu Naizer kama Naizer hawezi kuwa Naizer kuwa mzuri, kuwa kwenye nafasi mzuri bila kuwa na amani.
Yeah. Okay.
Viongozi wetu watutengenezee amani mzuri, kwa sababu kwamba wao wana siasa, ili nasi tuendelee kufanya kazi zetu kama zinavyoada kufanyika, kama hivi mwanahabari ukiwa kwenye kipindi na mimi nikiwa kwenye mambo yangu muziki, nikiwa najivunia kuna amani taifa letu Tanzania.
Okay.
Hilo
Sawa. Bwana, tulikuwa na Naizer, unaweza kumfuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii, jina lake ni Naizer, na kule YouTube fuatilia ngoma zake, lakini pia ngoma yake ambayo anaweza kuiachia ya Ulipo Nipo ndio kitu kikubwa ambacho tumezungumza hapa.
sana.
Na drop comment yako hapo ni muhimu sana. Kikubwa hii ni 69Mediatz. Mimi ni Sami Baby, tu follow kote huko Instagram, YouTube pamoja na TikTok. Tupatikana huko. Kwa heri na uwe na wakati uliokuwa mwema. Nyuma ya kamera Adau 13, my dear brother, na kukubali sana.